Mungu hakusema usinywe pombe, lakini kuna mahali pengi sana alisema usilewe. Hapo ndipo watu wengi wanapokosea. Biblia haikatazi pombe, inakemea ulevi. Ulevi humharibu mtu, humpokonya hekima na humtoa kwenye mstari wa mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Waefeso 5:18. Lakini upande wa pili wa maandiko pia upo. Mtume Paulo alimwambia Timotheo wazi wazi, usitumie maji tu, bali tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yako ya mara kwa mara. 1 Timotheo 5:23. Angalia maneno hayo, mvinyo kidogo, si kulewa, si fujo, si kupoteza akili. Funzo ni moja, pombe si mbaya, ulevi ndio mbaya. Kila kitu bila kiasi huwa sumu, hata kitu kilicho halali. Hekima ya Mungu si kukataza bila sababu, bali kufundisha nidhamu. Kama kunywa, unywe kwa ustaarabu. Kama huwezi kujizuia, basi hekima ni kuacha. Biblia haisemi uogope pombe, inasema uogope kupoteza kiasi. Subscribe, like, kisha share kwa mafundisho kama haya.